Kuna watu ambao wako hapa wanasumbuliwa na kifua. Naona kifua chake kina shida sana.
The man of God feels there's someone here that's suffering with a pain of a chest.
Napoongea hivyo usimame kwa miguu yako.
As a man of God speaking right now, please stand.
Una shida ya kifua.
You have a trouble with your chest.
Ni kama mtu ambaye amechukuaga nyundo kubwa akakupiga pa. Kwa hiyo kama kitu ambacho kimetawanyika ndani, lakini ni maumivu yasiyoelezeka.
It's like you have been hit with a huge hammer in your chest, and some things have been spilled all over your chest, and it's very painful.
Shika kifua chako.
Touch your chest.
Haijalishi madaktari wamesema nini.
It doesn't matter what the doctor have said.
Wametusaidia mpaka hapo ulipo.
They have helped you all the way to where you are.
Tunapaswa kuwashukuru sana.
We must thank you. They thank them.
Lakini tunapokuja madhabahuni pa Mungu,
But as you come to the altar of God,
Mungu anaangalia neno lake.
God looks to his words.
Kwa hiyo unaponywa kirahisi kuliko unavyofikiri.
So you'll be healed easier than you can think.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the mighty name of Jesus,
angalia watoto wako wameteseka na hali ya kuumwa miili yao, hasa kifua.
see your children have been suffering by pain, especially the chest.
Ninaamuru uzima utokao kwako.
I command the life and healing that comes from you.
Ninaharibu kila ugonjwa na chochote kilichojiumba ndani yao
I destroy every sickness and everything that it creates itself in them.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Mauti ya magonjwa ondoka.
Death of sickness, get out.
Mateso ya mauti ondoka.
Suffering of death, get out.
Namtakasa na mwili wake.
I purify this body.
Kutoka sasa, kifua chako nakitangazia uzima.
From this moment, I proclaim healing to your chest.
Natangaza uzima wa Kristo.
I proclaim the healing of Christ.
Pokea uzima wa Kristo katika jina la Yesu.
Receive the healing of Christ. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Fanya tu namna hii.
You can just check yourself.
Fanya tu namna hii.
Just do as the man of God is doing. Take a deep breath.
Alafu tafuta haya maumivu.
And then search for the pain. Must be gone.
Na kitu ulikuwa huwezi kufanya, hebu fanya tu hapo hapo.
Try to do what you couldn't do before.
Kama ameondoka, nipungie mkono wako.
If the pain is gone, please wave your hands to the man of God.
Angalia mikono hii.
See all these hands.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Naweza ukaketi.
You may now sit it.
Kuna mtu ana shida ya system ya shingo yake.
There is someone who's a problem of a neck system.
Simama kwa miguu yako mwenye shida ya shingo.
Please stand by your feet if you have a problem of your neck.
Inasababisha mpaka kichwa chako upande mmoja kama kitu kinakujaga kugonga.
You feel some sort of heat on your one side of the head because of the pain.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the mighty name of Jesus,
wewe ni mkuu wa uzima
you're the master of healing,
na neno lako ni amina.
and your words is amen.
Naamuru mateso ya shingo
I command all the pain of neck
na system nzima ya shingo yake, ikiwepo mishipa, ikiwepo mifupa mpaka kwenye kichwa.
and all the system of the neck, nerves, and all the muscles of the head.
Bwana, waponye watoto wako, wafungue kutoka sasa katika jina la Yesu, na mateso yaondoke.
God, please heal your children. Set them free from this moment. In Jesus' name. And all the suffering to disappear.
Amen.
Amen.
Jaribu shingo yako.
Now you can check your neck.
Kama maumivu yameondoka, nipungie mkono wako.
If the pain is gone, please wave your hand.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Na yeyote anayenifuatilia mwenye tatizo hilo limeondoka katika jina la Yesu Kristo.
And whoever is following the man of God that had the problem, the problem is leaving in Jesus' name.
Maana Mungu anakuponya, maana yeye yuko pale pale.
Because God is healing, because He's God.
Mungu wetu ameenea kuliko tunavyofikiri kwa ufahamu wetu.
Our God is all over than we can imagine.
Amen.
Amen.
Kuna watu ambao wanasumbuliwa na kisukari.
Have people that have been suffering from diabetes.
Kuna watu wanasumbuliwa na kisukari.
There are people suffering from diabetes.
Wewe ambao una shida ya kisukari,
The person that is diabetic,
njoo hapa mbele.
please, please step forward.
Una kisukari.
You are diabetic.
Na kuna mwingine ana pressure.
And there is other people with high blood pressure.
Mwingine ana pressure.
Some of them with high blood pressure.
Iwe ya kupanda, iwe ya kushuka, lakini una mateso ya pressure.
It may be high or low, but you are suffering from high blood pressure.
Wengine sukari, wengine pressure mpaka imeua macho.
Some of them, they have even lost their sight.
Kuna watu wa kisukari ambao chanzo cha kisukari kuingia ulianza kukutana na mambo magumu.
There are some people that are diabetic today, but the source is they face hardships before that.
Wengine walidhulumiwa,
Some of them, they lost their things.
wengine waliumizwa wakahuzunishwa moyo,
Some were hurted and they were grieving.
wengine wakaonewa tu bila sababu.
Some were just oppressed with no reason.
Katika kuwaza na kuwazua unakuja kujikuta tayari una kisukari.
In the moment of thinking here and there, you find yourself diabetic.
Wengine walipata hasira kali
Some, they got rage.
kwa sababu ulikutana na vitu vingine vikakusababisha ukawa na hasira. Yaani wananifanyia hivi jamani, mimi sijamfanyia mle, mimi wahi kumuonea nani? Lakini wao wamenifanyia hivi, nifanyia hivi. Kutoka hapo pressure ilianzia hapo.
Some of them, they got high blood pressure because some things were done not to them wrongly. They got angry. They were thinking, I did not do this, but these people paid me evil instead of good. Now they got angry, and that was the source of the high blood pressure.
Na hizo ni mbinu za maadui kuhakikisha kuwaumiza wana wa Mungu.
And those are the trick of the enemy to injure the children of God.
Wanatengeneza issue ambayo wewe utaumia, na baada ya muda wanapitisha mateso fulani katika mwili wako.
They create an issue that you're going to hear about it, you're going to be hurt, and after that they're going to use that as an door.
Wengine walifiwa na watoto wao
Some of them, they lost their children, or they lost their partners.
au na wapenzi wao wa karibu. Alafu adui akakupiga na mawazo, ukawa unawaza na kuwazua waza, baada unakuta una pressure ya kushuka, una pressure ya kupanda, una kisukari.
Some of them, when they lost their spouse, they start thinking here and there, and the enemy start hitting you with pressure and all sorts of sicknesses.
Unabaki unaumia, huna mtu wa kumwambia.
You remain with pain, you don't have anybody to share.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu atakuponya na kisukari, atakuponya na pressure.
God going to heal you from diabetes and going to heal you from high blood pressure.
Nakwambia hakika.
The man of God is assuring you.
Na Mungu ananiambia nitatubu kwa ajili yako.
And God is asking him to repent on your behalf.
Kwa yale ambayo walitumia mbinu hiyo wakakukamata ama wakakuumiza, baada ya kukuumiza moyo wako ukaumia, ukawa hauna ulinzi, wakakutupia ukajikuta una pressure, unakuta una sukari.
For what the enemy did, the trap they used to capture you by anger and the sadness, the man of God going to repent.
Mungu anataka ushikilie sana amani yake.
God wants you to hold firmly his peace and joy.
Na hata baada ya semina hii, ukienda nyumbani, chukua maombi ya siku 3, uanze kumwomba Mungu akupe amani yake, maana pressure, sukari haitarudi baada ya maombi haya.
Even after this seminar, when you go home, take a 3 days of fasting and pray, asking God to give you his peace, because after having the peace of God, the diabetes and the high blood pressure won't be staying.
Umenielewa kitu nimesema?
Do you understand this point?
Utakapoomba hapa, Mungu ataondoa pressure, ataondoa kisukari.
As a man of God is going to pray right now, God going to remove high blood pressure and diabetes.
Lakini yalisababishwa
But it was caused. It was with a reason.
mambo ambayo ulijikuta ukapata ghadhabu, ukapata hasira, ndipo wakaachilia ama ile nguvu ya pressure ikapata nafasi, na yale magumu uliyopita ukadharauliwa, ukaonewa, ukafiwa, lakini walikuwa nakutafuta. Baada ya hapo unakuta una kisukari. Nitatubu kwa ajili yako, na Mungu ananiambia utafute kuwa na amani moyoni mwako. Na baada ya hapa nitakuombea, baada ya semina ukienda nyumbani kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, uchukue maombi, sio ya kufunga, uchukue maombi ya kukaa mbele za Mungu siku 3 ukimuomba amani yake, amani yake, alafu uwe mtu wa amani. Si kwamba unaomba amani wakati una pressure, una kisukari. Maana nitakapoomba sasa Mungu ananiambia naiondoa.
The man of God going to repent for the things that the enemy used to capture you, to release you diabetes and the high blood pressure. But after here, because you're going to be completely healed, once we go back home from Monday, Tuesday, and Wednesday, take a prayer before God. It's not to fast, but pray for the 3 days to ask for his peace and joy.
Maana usipofanya hivyo
Because if you don't do so,
Wataleta tena ule mlango wa kuja kukuumiza.
They're going to bring the door to hurt you.
Na kwa sababu hujaomba kwa Mungu wa amani,
And because you have not yet prayed for the peace of God,
utapata uchungu, watakuonea, alafu watapitisha tena hiyo pressure.
you're going to be beaten and they're going to oppress you, and again you're going to receive the diabetes or the high blood pressure.
Amani ya Mungu ni kinga.
The peace of God is a protection.
Ndio maana alisema amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu upoavyo.
That's why he said, I'm giving you my joy and peace, and how I offer is not how the world offers.
Umenielewa?
Do you understand this?
Uko tayari?
Are you ready?
Ndio. Baba Mungu mtakatifu, shika kifua chako.
Yes. Father God, the Holy One, please hold your chest.
Shika kifua chako. Napoomba maombi haya, jisamehe na usiwe mtu wa uchungu.
As a man of God prays this prayer, please forgive yourself and don't hold grudges.
Hata kama umepitiaga mambo magumu ya kufiwa,
Even if you went through hardships of losing family members, of being rejected,
ya kukataliwa, nataka niwaambie wana wa Mungu, kubali Mungu akae kwenye moyo wako.
I want to tell you, children of God, be willing for God to dwell in your heart.
Wakati mwingine watu wamekuja wanakuonea huruma, wanakukumbusha vitu vigumu, wanakuongezea uchungu. Naomba moyo wako uwe na amani na Kristo.
Sometimes people come and remind you of the bad stories and then your heart get to be beaten. Please keep the joy of God.
Baba Mungu wa Ibrahimu,
Father God of Abraham,
ninanyenyekea miguuni pako.
I humble before your foot.
Kila mwanadamu aliyo chini ya jua hukumuumbia ugonjwa.
Every human being under the sun, you did not create for them sicknesses.
Watu wako wamekuja mbele zako.
Your people have come before you.
Angalia mateso yanayowasumbua ya kisukari na pressure.
See the suffering they are suffering from high blood pressure and diabetes.
Mahali popote walikokosea kwa kujua au kutokujua,
Everywhere that they did wrong without knowing or knowing.
mahali popote walipokosea kwa kuonewa ama wao wenyewe walifanya makusudi,
Where they were oppressed or they did it intentionally.
nakuja mbele za uso wako na toba.
I come before you by repenting.
Natubu Mungu wangu, ninatubu mbele zako kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu.
I'm confessing. I confess before you. For this father, for this mother, for this young man and young woman.
Naomba damu yako iliyomwagika msalabani warehemu,
I ask for the blood that you shed on the cross to have mercy over them.
wafungulia mlango wa kuwaponya na uponyaji wao udumu ndani yao.
Open a door to heal them and let the healing stay forever.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba rehema kwako, na kwa sababu hiyo umenisikia.
In Jesus Christ's name, I have asked mercy from you. And because of the reason you have heard me, now,
Hivyo uhalali wowote wa presha na kisukari
all the legality of high blood pressure and diabetes,
hauna mamlaka juu ya wana wa Mungu hawa.
you don't have authority over the children of God.
Nasema hauna mamlaka tena.
It doesn't have authority over the children of God.
Nimepewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui shetani.
I am given the power to step over the scorpions and snakes by the enemies.
Kisukari, pressure, ondoka urudi ulikotoka.
Diabetes, high blood pressure. Get out and go back where you came from.
Pressure, kisukari, na kuamuru kwa jina la Yesu, rudi ulikotoka.
High blood pressure, diabetes. I command you in Jesus' name. Go back where you come from.
Ulikuja kwa njia moja, tawanyika kwa njia saba.
You came by one way, disappear for seven ways.
Get out!
Taka, taka, high blood pressure.
Get out! Pressure, toweka juu ya watu hawa.
Get out from these people.
Kisukari, achilia miili yao, achilia damu zao kwa nguvu ya jina la Yesu.
Diabetes, let go of their bodies. Let go of their bloods. By the power of the name of Jesus.
Pressure ya mauti,
The high blood pressure of death.
pressure ya mauti, pressure ya kukudhalilisha, kisukari, get out!
The high blood pressure of death. The high blood pressure of shaming you. Diabetes. Toka.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Hata kama ulinenea mabaya
It doesn't matter what bad words that they spoke over you, that you're going to die by high blood pressure.
kwamba atakufa na pressure, na yeye akakiri ya kwamba yamkini labda ni ugonjwa atakao kufa nao,
And then you say, maybe this is a sickness that's going to take my life.
nasema mauti bye bye.
I say, death, bye-bye.
Nasema bye bye mauti.
I say, bye-bye, death.
Pressure ondoka, mauti ondoka, kisukari ondoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
High blood pressure, get out. Death, get out. Diabetes, get out. In Jesus' name. In Jesus' name.
Achilia watu hawa, natakasa njia zao, natamka amani kwenye mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Let go of these people. I purify their ways. I proclaim a peace in their heart. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus Christ's name. In Jesus Christ's name. In Jesus Christ's name.
If you are now connecting to VukaYordani Church, this is a service and the man of God is ministering for the people that are sick with high blood pressure, with diabetes. Connect yourself and God will attend to you because He's a God of healing. The distance, it doesn't matter. Connect yourself and believe God will attend to you.
Kuna watu wana shida ya vidonda vya tumbo.
There's some people with a problem of ulcers.
Kama una shida ya vidonda vya tumbo, njoo mara moja hapa.
If you have ulcers, please step forward.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Leo ni siku ya kuponywa mateso sugu ambayo hutaamini kwenye maisha yako.
Today is a day for you to be healed from chronic persecution that you won't believe with your eyes.
Mungu anashughulika na yale mambo sugu
God is dealing with the chronic problems
ambayo yametesa watu wa Mungu kwa miaka mingi.
that have been tormenting the children of God for many years.
Kuna watu walilishwa vitu vya kufisha ikawa sababu ya kuanza teso la vidonda vya tumbo.
There are people that were fed deadly food. That was the reason of your ulcers.
Umeelewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Kuna watu walilishwa vitu vya kufisha pasipo wao kujua, ndio ikaanza tatizo la vidonda vya tumbo.
There are some people that were fed deadly food without them knowing that was the reason of the ulcers.
Na wengine walipewa soda.
Some of them were given soda.
Yes.
Ndio.
Walipewa soda, lakini mtu mwenye nia mbaya akainenea mabaya ukanywa.
You were given soda with a person with bad intention. He spoke evil words against that and you drank, and that was the reason.
Lakini Mungu leo ana habari njema ya kukufungua kabisa.
But today God have a good news. He's going to deliver you completely.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the mighty name of Jesus, your children are here.
watoto wako wako hapa. Shika tumbo lako
Please touch your stomach.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name,
Ninaamuru mateso yaliyosababisha sasa vidonda vya tumbo,
I command pain and suffering that cause the ulcers.
Na nguvu zozote zilizonenewa za vitu vya kufisha vikaja kwenye miili ya watu kupitia tumbo,
And all the power that was spoken of evil words through dead food causes the ulcers.
kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru mateso kwenye tumbo.
In Jesus Christ's name, I command the suffering from the stomach.
Nguvu yoyote iliyogeuka kuwa vidonda vya tumbo,
Any power that have turned to be ulcers,
kwa rehema zako Bwana, watu wako hawataangamia,
by your mercy, your people won't be perished.
unawaponya yote.
You're healing them.
Ninaamuru nguvu yoyote iliyo kwenye tumbo
I command any power in the stomach
na mateso yote uliyoteseka muda mrefu, mateso yanaondolewa sasa hivi, maumivu yanaondolewa sasa hivi katika jina la Yesu.
and all the pain that you've been going through for many years, the pain have been taken away. That pain and suffering is being removed in Jesus' name.
Ninaamuru kwenye tumbo lako vinyauke madonda,
I command the ulcers in your stomach to dry.
nyauka na utoweke.
Dry and disappear.
Natamka uwe mzima,
I declare for you to be healed.
natamka tumbo lako liwe zima
I declare for you to be healed from this moment.
kutoka sasa. Uzima wa Kristo pite ndani yako,
The healing of Christ to pass in you.
usiwe na vidonda vya tumbo tena kutoka sasa,
For you not to have ulcers ever again.
na kufungua kwa jina la Yesu.
I set you free in Jesus' name.
Na Bwana anakuweka huru kwa jina la Yesu.
And Lord is setting you free. In the name of Jesus.
Utakula vyakula vyote na shida haitakaa itokee tena,
You're going to eat all types of food. And you won't see the problem ever again.
maana wewe ni Mungu waponyaye.
Because He's a God that heals.
Asante kwa kuwaponya.
Thank you for healing them.
Amen.
Amen.
Jioni ya leo nenda kula chochote ambacho ulikuwa huwezi kula.
This evening, go and eat what you couldn't eat before.
Mpe Yesu makofi unaporudi.
Clap for Jesus as you're going back.